Asante sana, asante sana Wakurungwa, asante sana wababe wa kivita na historia ya dunia. Lengo ni lile lile, lengo ni lile lile, tupate maarifa na taarifa ili kuepuka kuishi maisha ya kuungaunga. Kuepuka kuishi maisha yale ambayo ya kubahatisha bahatisha. Taarifa na maarifa ndo jambo la msingi sana. Lengo ni lile lile. Kwa hiyo ukiangalia bado. Na ndio maana tulisema wazi ya kwamba vita vya Urusi na Ukraine vimesababisha majanga duniani. Vimesababisha duniani kwamba hali ni mbaya, kwamba dunia haitawaliki na dunia haikaliki. Mambo yamekuwa ya moto sana duniani kote. Kwa sababu ukiangalia pia Uchina mwenyewe pia amewaka moto huko nchini Taiwan. China anataka kisiwa chake, China anataka sehemu yake China. Anasema Taiwan ni ya kwake. Anasema there is only one Republic of China, but not Taiwan. There is no any country in the world to be known as Taiwan, but there is only one country which is Republic of China. Republic of China inajumuisha na kisiwa kama Taiwan, ni sehemu ya China wanasema wao. Na ni mataifa machache sana duniani yanayotambua Taiwan. Sidhani kama anafika hata 30 au 50. Sidhani. Mataifa machache sana duniani ambayo yanaitambua Taiwan. Very few countries in the world. Umeona? Sasa ukiangalia ni wazi kwamba dunia iko uwanja wa vita. Ukiangalia ni wazi kwamba dunia imevurugwa, ni wazi kwamba uchumi unayumba, ni wazi kwamba Ukraine, Zelensky amekuwa ni mbishi, Urusi anasonga mbele, Marekani anajipambanua na yeye, China anajipambanua, watu wamevurugwa, watu wako vitani, hali imebana. Hali imebana. Lakini sasa utafanyaje? Utafanyaje sasa? Sisi huku wengine huku kama Waafrika huku wengine basi sisi tunakuwa tu kama wapenzi wasindikizaji, sababu viongozi wa Afrika sio mmeamua kuwa wasindikizaji. Tutafanyaje sasa? Tuna wapenzi wasindikizaji, kwa sababu kama hata mambo madogo madogo tu tumeshindwa kutatua kama Waafrika, tunabaki kuwa wapenzi wasindikizaji. Ndio maana wengine wameamua kuingia vitani, kama the only way of solving the problem is not through diplomacy and negotiation, kama the only way of solving problem is through war. Aisema nani miaka ya nyuma, mwaka 1700 850 mpaka 70, namzungumzia Otto von Bismarck, kipindi ambapo anapambana kuunganisha Ujerumani iwe kitu kimoja. Otto von Bismarck alikuwa anapambana ili kuifanya Ujerumani kuwa taifa kubwa, iwe kitu kimoja. Bismarck aliwahi kusema kwamba the problem of today must not be solved by speeches and negotiation, but the problem of today must be solved by iron and blood through wars, kwamba lazima damu imwagike wakati mwingine. Sasa isimwagike tu kizembezembe, damu imwagike kwa sababu za msingi. Nchi ingie vitani kwa sababu za msingi, sio kwa sababu za kipuuzi puuzi ndo nchi ingie vitani. Kama Sudani, si upuuzi ule unaendelea pale Sudani. Unaoendelea pale Sudani si upuuzi tu, kwa sababu hamna cha maana pale kinachoendelea pale. Wanagombania madaraka, wanasiasa wanaona wao kwa wao, Waafrika kwa Afrika, nchi iko chini ya Waarabu ile, alafu wanaouana ni watu weusi. This is so stupid. Eti ndo Afrika ndo mpaka mnaimba huko Mungu ibariki Afrika. Eti Mungu ibariki Afrika. Wabariki vio. Mnawabariki wala rushwa, wauni, wapuuzi wanaosapoti ushoga. Sasa huko duniani bado mambo yamekuwa ni mbinde. Mambo bado ni mukide mukide, bado mambo ni ya moto, na dawa ya moto siku zote ni moto. Zelensky amefurahi sasa vile. Amefurahi sana Zelensky. Yuko vizuri kwa sababu ameshapewa msaada wa kutosha. Na mpaka sasa hivi Zelensky ameshapewa vifaru zaidi ya 250. Vifaru zaidi ya 250 vimeshaingia nchini Ukraine. Magari zaidi ya 1500, magari ya kivita 1500 yameshaingia nchini Ukraine. Ndege za kivita zinaingia nchini Ukraine. Risasi zaidi ya milioni 5 zinaingia nchini Ukraine. Sasa zinatokea wapi? Kwa sababu taarifa za mwisho tuliambiwa kwamba Umoja wa Ulaya umeishiwa silaha. Taarifa za mwisho, kama mnakumbuka, taarifa za mwisho tuliambiwa kwamba Umoja wa Ulaya umeishiwa silaha. Sasa hivi ukiangalia ni wazi kwamba tayari ukienda huko nchini Ukraine tayari madege yameshaanza kuingia, vifaru vimeshaanza kuingia, na risasi zimeanza kuingia, magari yameanza kuingia, Tunaona mamluki wameshaanza kuingia, kwa sababu Zelensky anajiandaa upya, hajachoka. Kwa sababu anayetaka achoke, hata akichoka atataka tena. Ndio principle ya dunia jinsi ilivyo. Kwa Zelensky anajiandaa upya akiamini ya kwamba anaweza akafanya maajabu, akiamini ya kwamba Urusi si chochote si lolote, anaweza akafanya maajabu. Kwa Zelensky anajiandaa kurudi kivingine vingine, lakini alisema hawezi kurudi vitani, hawezi kwenda vitani mpaka apate ndege zaidi ya 100 za kivita, vifaru zaidi ya 400 vya kivita, mamluki zaidi ya 30,000 mpaka 50,000 wakapigana wanajeshi huko, apate mifumo ya ulinzi ya kutosha zaidi ya 50 ili aweze kusonga mbele, aende akakomboe majimbo yake. Lakini ya majimbo sio yake. Sio majimbo yake yale kama watu wanavyoamini, oh, eti Odessa ni ya Ukraine. Nani amekwambia Odessa ni ya Ukraine? Oh, Kherson ni ya Ukraine. Hapana, sio ya Ukraine. Yale maeneo kama maeneo ya Urusi. Tangu kipindi cha Peter the Great yalikuwa maeneo ya Urusi. Sababu kabla mwaka 1917 hatukuwa na taifa linaitwa Ukraine. Alikuwepo. Ukraine imeundwa mwaka 1917 na baadhi ya maeneo Ukraine ikapewa na viongozi wa Urusi mwaka 1950 hivi na mwanzoni mwanzoni kidogo hapo, kama zawadi, kama jirani mwema bwana, wewe jirani yetu bwana, ongeza kidogo vieneo kidogo, akampa maeneo. Sasa hali ni tete. Hali ni tete. Na Umoja wa Ulaya wao kama wao wameendelea kukomaa mwanzo mwisho. Mwanzo mwisho. Na kitu pekee ambacho wazungu wanacho, kitu pekee ambacho wazungu wanafanya pale eti kwenda kupigana Urusi, kitu pekee ni kwamba wanaamini kwamba watamdhoofisha Urusi kiuchumi, watamdhoofisha Urusi kijeshi, watamdhoofisha Urusi kwa namna moja ama nyingine. Ndio wamefanikiwa kumdhoofisha kwa namna fulani, kidogo kidogo wamemdhoofisha kidogo. Sababu wao katika vita Warusi hata wakipoteza watu milioni 20 hawajali, ili mradi malengo yamefanikiwa, ili mradi malengo yamefanikiwa. Kwa sababu ukikumbuka katika vita vya pili vya dunia, Mrusi huyo huyo aliingia vitani kwenda kuwasaidia Ufaransa na Uingereza baada ya kuombwa na Marekani. Marekani, Ufaransa, Uingereza ndo walimuomba Urusi aenda kawasaidie kumuondoa aliyekuwa na tunamzungumzia Adolf Hitler madarakani 1945 kama mnakumbuka. Vita vya pili vya dunia toka 1939 mpaka 1945. Aliyemuondoa Adolf Hitler alikuwa ni Urusi. Kipindi hicho Urusi inatawaliwa na kiongozi mmoja anaitwa nani ule, Joseph Stalin. Joseph Stalin aliyeingia madarakani baada ya kifo cha Vladimir Lenin 1924. Joseph Stalin ameongoza Urusi kutoka 24 mpaka 953 pale alipoaga dunia. Ndio mtu pekee aliyefanikiwa kumuondoa Adolf Hitler, Benito Mussolini madarakani. Urusi alipoteza wanajeshi zaidi ya milioni ngapi? Milioni 25. Kwa historia tunaona kwamba Urusi yeye kupoteza wanajeshi vitani kwake ni jambo la kawaida. Lakini huku wa magharibi sasa wamekumbwa, wameingia vitani, hali imekuwa mbaya kwao. Hali imeogopea wao wenyewe. Uchumi unayumba, maandamano kukicha, mtafaruku wa kisiasa, watu hawaelewi, mambo magumu, mfumuko wa bei. Na ukiangalia Uingereza wamefika asilimia ngapi? Wamefika asilimia 10 ya mfumuko wa bei. Inflation, price inflation. Maisha yamekuwa magumu. Na ukiangalia na katika uchumi, mfumuko wa bei kuanzia 1, 2, 3 ni mzuri, 4 ni mzuri bado, 5 ni mzuri mzuri bado. Mfumuko wa bei kuanzia 6 kwenda 7, inflation inapofika, the rate of inflation inapofika 7%, inakuwa maana ni kwamba uchumi umeanza kuwa mbaya, hali imeanza kuwa ngumu, ama hali ni ngumu. Sasa mfumuko wa bei ulifika Ulaya mpaka 11, mpaka 12, mpaka 13. Umerudi mpaka 10, mpaka 9. Uingereza wako 10 mpaka sasa hivi. Mfumuko wa bei nchini Urusi, nchi ambayo wamewekea vikwazo, nchi ambayo wamewekea vikwazo zaidi ya 2000. Vikwazo zaidi ya 2000, Urusi ndio wamerudi mpaka 3. Maana ni kwamba inflation inapofika 3, ile the rate of inflation inapofika 3, maana ni kwamba uchumi wa Urusi upo stable, uko vizuri. Inapofika tu 3, maana uchumi wa Urusi uko stable. Mambo ya kiuchumi hayo. Lakini ukija Ulaya, wao wanaoteseka. Wao wanaona kwa sababu Umoja wa Ulaya wamekuwa wakimtegemea Urusi katika mambo mengi.
Katika gesi Urusi, chakula Urusi, vipuli vya viwandani Urusi, dhahabu Urusi, uranium Urusi, mafuta Urusi, mbolea Urusi, na soko la baadhi ya mataifa ya Umoja wa Ulaya ni kutoka Urusi. Sasa wakamwekea vikwazo na wakamuondoa kwenye mfumo wa SWIFT. Wanaoteseka ni wao wenyewe, lakini lengo ambalo lipo wao hawajali maandamano. Viongozi wa Ulaya hawajali maandamano, ila wanachoangalia wao ni kwamba eti wanamkomesha Urusi. Sasa Urusi anakomeshekaje? Hakomesheki yule. Urusi hakomesheki. Na ni wabishi wale, ni watata tangu kitambo, tangu enzi za Peter the Great. Kwa hiyo ndivyo jinsi ilivyo na ndivyo itakavyokuwa. Wamemchokoza wenyewe. Wanasema Waswahili, bosi huwa hanuniwi. Bosi huwa hanuniwi hata siku moja. Sasa wamemchokoza wenyewe. Urusi akili kubwa, sasa anaua uchumi wa Ulaya. Anaua pia uchumi wa Marekani vile vile. Lakini bora Marekani, Umoja wa Ulaya vinchi vyao uchumi mdogo mdogo sana. Ni vinchi vidogo havina rasilimali. Wanakufa kifo kimya kimya na tai yao shingoni. Wanakufa kimya kimya na tai yao shingoni, lakini bado wanapeleka silaha nchini Ukraine. Wanamsaidia Zelensky. Wana hasira. Lengo lao kubwa eti wamdhoofishe Urusi kiuchumi, kitu ambacho ni kigumu kukifanya kwa sasa hivi. Itachukua muda sana na wataumia sana. Wataumia sana. Asanteni sana ndugu zangu. Ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya.